It was President Kibaki's first direct salvo at his predecessor Daniel Moi, who has carved himself a niche as an ardent critic of the proposed constitution. Speaking as he led his campaigns in Mbeere and Kerugoya districts, Kibaki said Moi failed to preside over the delivery of a new constitution during his 24-year presidency.
Na tumefanya kiasi kidogo kidogo kidogo. Sasa imekuja kwa njia kubwa, hata imeleta aibu kwa watu wengine, na wanaanza kutembea tembea huko, na hata uzee wao wanatembea tembea huko. Waonee huruma jamani.
Kibaki was apparently incensed by a defiant Gachoka MP Mutava Musyimi, who told the president to his face that he was abandoning the church despite his previous association with religious leaders in the push for constitutional reforms.
Na wewe mwenyewe ukaja ukongamano March 2001 na tukasupport merger nikiwa chairman. Kazi ikaanza siku hiyo kutoka March 2001. That is the history ambayo tunataka kusahau.
In response, Kibaki told the Musyimi group that is opposed to the proposed constitution to be realistic in their demands.
Huwezi kusema mpaka yote yapitishwe ndio tutakuwa tukisema ndio. Hapana.
Tusiache kanisa. Ingetusaidia sana. You cannot run government without the church.
Walikuwa tangu zamani walikuwa ndani ya hii katiba na walikuwa wakiunga mkono. Baadaye wamefikiri juu ya kupata kitu fulani, sijui ni nini, lakini sitaki kuendelea na hiyo mambo.
In calling for a yes vote, the team promised voters in the region that their concerns over the distribution of counties would be addressed after the referendum.
Tunajua kwamba tukipitisha katiba hii kisha baadaye tutayashughulikia hayo mengine.
The team told voters in the region to turn out in large numbers to deliver a yes victory in next week's referendum.